Nimwambie askari, tusikamate hovyo watu, tusikamate hovyo watu. Na hata wale waliokamatwa 20 nimesema wachujwe, wasiohusika warudishwe, wafanye kazi zao. Wale tunaowatafuta tutawapata tu. Najua waliofanya wengi wao wamekimbia. Hawezi kufanya tukio alafu kukaonekana eneo lile, na uwezekano mkubwa wamekimbia. Lakini utakimbia utaenda wapi? Hata ukienda Kenya, ukienda wapi, ukienda wapi, utapatikana tu. Kwa hiyo kimsingi maelekezo niliyotoa usiku wa leo, wafanye mchujo, wale ambao hawahusiki warudishwe. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, amani ipo. Nilipokuwa natelemka na helikopta, nimekuta vijana wa Kitanzania, watoto wa shule, wanaita Kamanda Sirro, hatujaenda shule. Nauliza, kwa nini hamjaenda shule? Sema hatujaenda shule kwa sababu Wamasai wanatafuta kutuua. Tayari manake nini? Manake tunaanza kugawana sasa. Tunaanza kujenga makundi, tunaanza kubaguana kwa makabila. Jambo hili halipo. Jambo hili lishapitwa na wakati. Haya mambo ya makabila ni ushamba fulani wa kutaka kujitenga kwenye kabila lingine. Watu naoana tu kama alivyosema mkuu wa mkoa. Bahati nzuri wenzetu.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad. Nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.